Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Mimi nasifu sana nidhamu ya Simba kwenye kujilinda. Wamekutana na timu yenye ubora wa hali ya juu sana na Al Ahly ambayo leo imekuja na sura tofauti.
Hatuchezi na kina wale wakina Kimemile, Kimemile Office FC ambao wanatoka kwao wanakuja kwetu kwanza.
Al Ahly ambayo imekuja na plan ya muda wote kutaka kuishambulia Simba.
Yaani unaona kabisa timu inatoka kwao tayari ina njaa.
Kwa hiyo kama kuna kipindi ambacho Simba wameweza kuwazuia vizuri na kuwa dominate, kuwazuia Al Ahly wasiweze kufika na kuwa na madhara kwenye eneo lao, ni leo hii.
Wanaswaumu ile ya sita ile watu wenzako wanafuturu, wewe bado unaendelea kufunga ile yani ile swaumu inakuwa imekukolea kisawa sawa. Yaani wenzetu hatua sisi tunaokwenda naye robo robo tunakutana na timu moja zote tough.
Simba wamecheza kwa nidhamu ya hali ya juu sana nyuma ya mpira.
Hatukutani na timu zile ambazo iti imetoka kwake nasema oh, nataka nitumie uwanja wenu ndio uwanja wangu mie.
Unamuona distance ambayo yupo nayo Fabrice Ngoma pamoja na Sadio Kanouté, na ile defensive line sio kubwa sana.
Yaani uwanja wetu ndio wao wao wetu. Yaani kula kwao kulala watutegemee sisi chai sio maji ya kunywa, hapana.
Kuna nidhamu kubwa sana ambayo Simba wamekuwa nayo kwenye eneo lao la kujilinda, which imeleta ugumu pia kwa Al Ahly.
Ukiangalia Wydad ni timu ambayo inajiweza kwa kila kitu. Ili tumecheza nao sisi hapa wamekuja na kila kitu mpaka vijiko vya kulia chakula.
Ahly wamejaribu sana kufika na kutengeneza nafasi kadhaa, lakini pia wanasema pia kuna bahati kwa sababu kuna chances zimekosekana za wazi.
Ukija ukiangalia ile hali wamekuja mpaka na maji ya kukoga.
Kwa upande wa Al Ahly unasema yes, bado haijafika kwa muda huo, lakini Simba wamejaribu kuwanyima ule uhuru wa moja kwa moja kama ambao Al Ahly waliupata ambapo walipokuwa wanakuja
Wamekuja na kila kitu chao. Yaani tunakutana na zile timu ambazo zina hadhi ya hali ya juu. Sio hawana choka baya. Sio magoe magoe, yani wenye uwezo wa hali ya juu kifedha, kila kitu. Kwa mfano ukiangalia kama Wydad wametuzidi sisi kifedha, lakini wachezaji ndio tunalingana vile vile.
hapa walipokuja Dar es Salaam, ule uhuru wa moja kwa moja wa kutaka kuwafanya Al Ahly wawe free wanapokuwa mbele, magepo wayaone kwa asilimia kubwa.
Ukiangalia hata hali vile vile kifedha wametuzidi. Ndio maana utakuta hata wachezaji wao gharama zao ni kubwa kuliko zetu sisi, lakini bado tunapapatuana nao.
Kila muda wakikamata mpira Al Ahly wanakutana na idadi ya wachezaji 6 mpaka 7 wa Simba ambao lengo lao ni kuhakikisha wanazuia, lakini kitu pekee ambacho
Na ndio maana hata ukiangalia sasa hivi mwaka jana Wydad tumecheza nao wale Afrika kwa pili, hawa sasa hivi wako wa kwanza, sisi kwenye 8 na kuendelea.
kimekuwa sasa ni changamoto kwa Simba, ili wao wavuke wanahitaji kufunga.
Lakini ukiangalia kwa kifupi sisi na wao, mimi naona sisi upo uwezekano wa sisi kuwa namba 1, wakitunyima basi hata nafasi ya 3 Afrika, kwa sababu wao wote tumepapatuana papatuana na wametujua na wanatuogopa, wanatuheshimu.
Huoni nafasi ya Simba moja kwa moja kufunga kwa sababu mashambulizi yao mengi yamekuwa yakiishia kwenye miguu ya mabeki wa Al Ahly kwa sababu ya kuwa na numbers nyingi nyuma ya mpira.
Ili hali jana mechi imeisha, mashabiki wao wote tumewaona mikono shavuni kama stendi ya baskeli.
Sawa. Geoffrey, kwa upande wako tumetazama katika upande wa safu ya kiungo ya klabu ya Simba, tunaweza kusema kwamba Fabrice Ngoma ameonekana kutawala vizuri sana katika eneo lile, lakini ubora zaidi kwa Simba mpaka sasa kutoruhusu goli unaupeleka katika upande gani?
Hiyo ndo Simba Blaza. Na ndio maana mimi napita nikijidai siku zote, nafanya kuenjoy, nafanya kufly Simba Sports. Kwa hiyo muona Simba lazima kwanza alielewe tumetolewa na nani na kwa hatua gani. Watu walikuwa wakizoea pale tukienda pale tunakula 5, tunakula ngapi, lakini kadri siku zinavyokwenda sisi sasa hivi tunapiga sisi, wao sana sana wanachomoa.
Eneo la kiungo ama eneo la ulinzi ukimchanganya na golikipa Ali Salim? No, nafikiri Simba wamecheza kitimu, wamecheza kwenye mfumo wa kwenye mtindo wa chain zone marking.
Hata Lupaso walitupiga tukaja tukawapiga tukawapiga, wakaja wakachomoa. Hiyo ndio Simba. Yaani kadri siku zinavyokwenda ukubwa wetu ndo unaonekana.
Chain zone marking unakaba timu, inakaba timu yote kwa kadiri ambavyo mwelekeo wa mpira
Kwa hiyo mimi sitoshangaa nikiona hata kafu sasa hivi akisema Simba iko nafasi ya 3 Afrika au nafasi ya 4 Afrika, sitoshangaa kwa ubora wa Simba Sports.
unakwenda. Sasa ukianza kupoint mchezaji mmoja mmoja, nafikiri Simba kwenye eneo la kuzuia wamefanikiwa sana, na nilisema hapa kwamba mechi na Ahly inaweza kawa mechi ngumu kwa sababu ya yale ambayo nilieleza mwanzoni.
Na hiyo yote nampongeza sana mwekezaji wetu, nampongeza sana viongozi wangu Murtaza Mangungu, Salim Try Again na benchi lote la ufundi lina mbinu mkakati, mbinu mjadala, mbinu ya kushindana.
Sasa hivi mpaka sasa hivi nafikiri Simba wangekuwa kwa mfano wangekuwa na mchezaji ambaye ana speed reaction kubwa na mchezaji ambaye anaweza kutunza mipira kwenye eneo la juu, pengine Ahly wangekuwa wamefikika, kwa sababu takwimu zinaonyesha Ahly kapiga mashuti 12, lakini shuti lilolenga goli
Hata mimi naendelea kuenjoy kama hivi na slogan yangu inazidi kushamilia kusema kwamba Simba sio kuku na Simba nyati. Na jana walikuwepo uwanjani waliona live kwenye ile screen kubwa. Waliona mzee wa pasi milioni nikimwaga madini pale nikiwaambia kwamba Simba sio kuku na Simba nyati. Hiyo ndo Simba kakaangu.
Sema ilikuwa watu wanatabiri labda Simba baada ya mechi ile ya Mkapa ya sare 2-2, basi akienda Al Ahly ataenda kuyakoga, ataenda kuyachukua mengi, lakini mme maintain, mmepata sare tena kwa kuwatangulia wao wakitoka nyuma.
ni shuti moja tu, mengine yote yamekwenda nje. Simba amepiga shuti moja tu ambalo limelenga goli. Kwa hiyo ukienda kwenye uhatari Simba na Ahly kwenye mipira iliyofika kwenye goli kwa maana ya shot on target wote wamefanana.
Sasa hao watu walikuwa wanatuambia hivyo tutakula nyingi, sasa hivi wanasema ile hali ile unga.
Ila waliofika golini zaidi ni Ahly. Sasa hiyo inakuwa picha kwamba unaweza ukafika, lakini umefika kwenye mpango upi na unafanya kitu gani, kwa ni kitu kingine.
Hao hao yani. Wanakuwa kama madegede bozi, yani sijaelewa hapa yani. Wewe mtu alikuwa anasema hapa 2-2 kule mnaenda kula 5.
Sasa kwa mfano kuna mipira ambayo Jonathan Bocco alipaswa pengine kuifanya kuwa ni mpira hatari kwa Ahly.
Hao hao. Ambao mimi nasemaga wachumbuzi kanyela mumu. Game limegeuka pale, oh, wale unga.
First touch yake nafikiri kapoteza mipira zaidi ya mitano.
Ile hali unga, wale unga, wale unga, wale sio.
Aliwekwa kwa lengo la kwamba wale mabeki wa katikati wa Ahly wasipate nafasi ya kuwa huru, lakini pia mipira mirefu ikipigwa ili aweze kuitunza, lakini ile kazi mama ya kuweza kutunza mipira isiweze kuondoka, Rafael Bocco leo imemshinda.
Sasa Mathayo 7 ile, ombeni nanyi mtapewa. Wameliomba wenyewe hilo, na ile hali hao wameomba wenyewe ukubwa.
Yaani ukuta akikaa inamgonga inaondoka.
Wanakuja hao. Tupo hapa.
Binafsi mimi naiona nafasi ya Moses Phiri na Jean Baleke,
Wenyewe wanasema eti Al Ahly akicheza vile kama alivyocheza na Simba atapasuka nje ndani.
Kaka, mchezo wa mpira uko hadharani.
lakini naiona nafasi pia ya Luis Jose Miquissone.
Mchezo wa mpira sio kulimia dole. Ile hali kama ile hali wanaiogopa Simba Sports.
Nafikiri wakiingia kwa jinsi ambavyo Ahly wanacheza, ile speed reaction ya wachezaji niliokutajia ni kubwa kuliko hawa ambao wapo.
Wakuogope wewe nani? Sisi wanatuogopa Simba Sports na wanatuona, na sio yani yoyote kwenye makundi wa Arabu wakiona tumepangwa na Simba wanatetemeka kama sisi ile miaka zamani.
Kama watafanya hivyo inawezekana Simba wakafika golini tena kwa Ahly na wakapata goli.
Kama kumbukumbu zako uliona tulipangwaga kundi fulani hivi, kuna baadhi ya viongozi fulani Baada ya kuona sisi tumepangwa na wale Waarabu wakasema, wakawa wanacheka wanatuzia yake, wanasema wewe utachezea za kutosha, watachezea za kutosha, lakini ngoma likawa kibindu kibindu.
Lakini makosa pia kwa golikipa Ali Salim lazima yapungue. Akiendelea kufanya makosa ambayo tumeyaona akiyafanya, anatoka bila hesabu sahihi, lakini pia hata anapocheza mpira wake kwenye mikono bado kuna changamoto, inaweza isiwafanye Simba kuwa salama.
Kwa hiyo sisi ndio Simba Sports, tunajiamini, tunajiweza. Ukiwa mnyama Simba lazima, ukiwa mnyama Simba, shabiki wa Simba Sports lazima ujisikie kwamba wewe ni Simba.
Mpaka sasa hivi mfumo wa Simba na jinsi walivyocheza wamefanikiwa sana pengine kuliko Ahly. Sasa labda yatokee makosa ya mchezaji mmoja mmoja, lakini kama watacheza hivi na Ahly wanapokuja kipindi cha pili, endapo watataka ku react zaidi ili waweze kuwashambulia Simba kuwafunga, itakuwa nafasi sasa ya Simba kuweza kutumia transition kwa mipira ya kushtukiza kwenda kwenye goli la Ahly na kuwafunga.
Ndio maana mimi nazidi kujisikia raha. Nimekuja kuwapokea vijana wangu, wamenitendea haki, yani siwadai hata kidogo, kwa sababu mimi kwenye football niko miaka mingi sana, na Waarabu sisi wanatujua. 74 mimi niko dogodogo janja ile.
Kwa hiyo bado mchezo uko very tricky kuliko, lakini kama Simba watapunguza endurance, yani ile labda umakini ukapungua kwa jinsi ambavyo Ahly wanafunga goli mara nyingi, inaweza ikaleta changamoto kwa Simba.
Tuliingia nafikiri ilikuwa nusu finali, tumetoka nao sare hapa, walikuwa wanaitwa Mia El Kubla pale shamba la bibi pale. Dogo dogo janja hivi katika wale kuruka ruka ukuta wale.
Lakini mpaka sasa na energy level ukiangalia timu zote mbili bado naona
Nimo katika kuruka ukuta ile. Long time 74 Mia El Kubla. Klabu bingwa hivi vya Afrika.
mchezo ni mgumu na ulisema toka mara ya kwanza kabisa hapa.
Hapa Lupaso tukatoka nao sare, tukaenda kule kwao golini alikuwa mambo sasa yule golikipa wetu.
Idi Salum, tunawaona Ahly wanaendeleza mtindo wao wa kutaka kufunga goli mpaka wafike sebuleni.
Hamwezi kuamini. Mechi mpaka inakwenda kabla inataka kufika off time, golikipa wetu mpira ukasimamishwa, uwanja mzima ukasimamishwa mpira pap.
Wanafanikiwa kufika, lakini kwenye swala la umaliziaji ndio linakuwa ni jambo zito sana.
Akachukuliwa kipa wetu kwenda kusachiwa. Jinsi alivyokuwa anadaka, wakasema ukipa atakuwa kuna vitu anavyo mwilini mwake haiwezekaniki.
Inaweza ikawasaidia Ahly wanakosa mtu wa
Hawaamini kama
Hawaamini.
kupiga.
Kipa leo anarudi pale uwanjani, tunacheza nao wale mpaka mechi inaisha, goma sare kwenye penalti, wakatutoa kwenye penalti.
Wanapoingia ndani ya 18 wanakosa yule mtu wa kupiga mashuti ambayo tumezoea.
Hiyo ndio Simba, haikuanza leo hii.
Kijana kama Reda Slim ambaye alicheza mechi ya kwanza, nafikiri kukosekana kwake inaweza kuwa pia ni miongoni mwa matatizo katika safu ya ushambuliaji ya Al Ahly, kwa sababu ukiangalia Percy Tau, Mohamed Kahraba, Hussein Shahat, kina Hafsha, hao wote wanaingia katika sita ya Simba, lakini kuscore imekuwa ni tatizo kubwa sana.
Yaani Simba hii haikuanza leo hii. Simba imeanza kuwa, yani kwanza Simba yenyewe sisi tuna asili unajua ya Kiarabu Hata mnavyosikia kina Luei au Waarabu akina Luei ndio wenye Simba yao, Waarabu wa Oman akina Said Sefu ndio wenye Simba yao. Yaani Simba Waarabu sisi ndio asili ya Simba Sports.
Kwa hiyo kwangu mimi natarajia kuona mabadiliko katika safu ya ushambuliaji ya Al Ahly kuweza kupata mchezaji ambaye anaweza akapiga nje ya 18, kwa sababu wanafika sana Simba walipo, lakini kubwa ndio hilo.
Na ndio maana utakuta sisi kwa nini tumekuwa asili yetu Waarabu? Kipindi kile sisi ndo katika mgawanyo wa wazee wetu na nini, sisi ndo Simba Sports, na sisi ndo tukawa timu ya kwanza kuvaa viatu, timu ya kwanza kuvaa jezi, wakati wenzetu wanacheza vidali wazi.
Na Simba wamekuwa na nidhamu ya ulinzi kama nilivyosema Rashid, wamekuwa na nidhamu ya hali ya juu sana, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba hata yale makosa ambayo wakati mwingine anafanya mlinda mlango Ali Salim, wanakuwa makini kuweza kuondoa zile errors
Hiyo ndo Simba Sports. Kwa hiyo sisi Simba Sports tunajiamini neno ukiwa mwana Simba. Waarabu wenyewe Simba wengi kuliko unavyofikiria wewe.
bwana, basi milioni mmerudi, mnaenda kwenye michezo ya ligi, kuna watu wamekaa pale juu pale, una ujumbe gani wa kumalizia nao?
ambazo amekuwa akizifanya. Lakini ukiangalia kwa mchezo kwa dakika 45 ni timu kubwa kama nilivyosema awali, wote wakubwa hawa wameshakutana mara kadhaa, udhaifu na ubora wanajuana, na mbinu za walimu wa timu zote mbili, Marcel Koller kwa upande wa Al Ahly, lakini Robertinho kwa upande wa Simba.
Ya ligi tutacheza kiligi, huku kwenye klabu bingwa tutacheza kwenye klabu bingwa, kila staili tunacheza na staili yake. Hatuna wasiwasi sisi kwa sababu kule Zuku Mselebende bado itaendelea.
Simba wanajua ni kitu gani ambacho wanakihitaji, wamewaheshimu kama nilivyosema awali Al Ahly, na kwa staili ambayo
Zuku Mselebende bado litaendelea.